Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutasomeana baadhi ya mambo ambayo ni maalumu na mambo ambayo lazima kwa kila Muislamu kudumu nayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudus, idha dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, mwanadamu akinikumbuka mimi katika nafsi yake na akinitaja mimi katika nafsi yake, basi na mimi Allah nitamtaja katika nafsi yake. Wa idha dhakarani fi mala'in minan nas dhakartuhu fi mala'in khairan minhu, na huyo mwanadamu atakaponitaja mimi mbele za watu, basi mimi siku ya Kiyama nitamtaja mbele za viumbe waliokuwa bora kuliko hao watu. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wako ndiyo inakuongezea imani. Kudumu na adhkari ndiyo inakuongezea kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimtaja Allah kila wakati, hilo ndio jukumu ambalo Allah ametuamrisha nalo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa lengo lao ni kuniabudu. Ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati katika nafsi yako, la ilaha illallah, Allahu akbar, adhkari zile kila wakati, basi hata mambo yako, riziki zako zinafunguka. Lakini leo nataka nikupe aya moja tu kaifanyie kazi hii insha Allah. Aya hii ipo katika Qur'ani, katika suratu Yasin. Kama una msahafu hapo, chukua msahafu, fungua suratu Yasin aya ya 9. Inasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Aya 9 ya suratu Yasin. Aya hii ndugu yangu Muislamu, ukidumu nayo kila siku isome mara 100, basi utakapokuwa unapita sehemu yoyote iliyokuwa mbaya, sehemu yote yenye mashetani, sehemu yote yenye majini, basi ukisoma aya hii, madhali una udhu wako, hakuna kiumbe kibaya chochote kitakachokugusa. Aya 9 ya suratu Yasin, dumu nayo kila siku, iwe ni kama uradi wako, soma mara 100, mara 200. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Aya hii ukidumu nayo kila siku mara 100, basi kama sehemu kuna sihiri, kuna uchawi, basi wewe unaweza ukapita na wala wachawi wasikuone na wanga wasikuone. Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hii alisoma wakati alipozungukwa na makafiri katika nyumba yake, watu zaidi ya 1000 walizunguka nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume humo ndani, jeshi la makafiri lipo nje. Mtume akatoka nje hali ya kuwa anasoma waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Aya 9 ya suratu Yasin. Mtume akatoka nje pale, kisha wale wanajeshi makafiri akawamwagia mchanga huku anayesoma aya hiyo. Basi makafiri wote wakapata na usingizi, wakalala usingizi mzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anapita juu ya migongo ya wale makafiri, hawakumuona. Na wewe ndugu yangu Muislamu, ukisoma aya hii, basi washirikina na wachawi na wanga usiku hawakuoni, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa hakuonekana na makafiri wakati anayesoma aya hii. Hii ni aya 9 ya suratu Yasin. Dumu nayo, wabaya wako, mahasidi wako, wachawi wanaokupiga vita, watu wabaya, wanga, mashetani. Ukidumu na aya hii ya 9, basi hawatakuona na wala hawatoweza kukudhuru kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache kufuatilia darasa zangu, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.